Ya Urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aishukuru CCM kwa kutambua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Na timu ya Tabora United yaanza rasmi mazoezi kwa ajili ya kurejea kwenye michuano ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kufuatia mabadiliko ya ratiba. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, ujambo na karibu katika kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela. Mgombea mteule wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, makamu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewasisitiza wana CCM na wananchi kujiandikisha katika daftari la wapiga kura litakapoanza Februari mwaka huu na hatimaye kujitokeza kupiga kura itakapofika Oktoba mwaka huu ili Chama cha Mapinduzi kipate ushindi wa kishindo. Akizungumza na wanachama wa CCM, viongozi na wananchi alipowasili Zanzibar akitokea jijini Dodoma ambako mkutano mkuu maalum wa chama hicho ulifanyika hivi karibuni kumteua na kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao. Mheshimiwa Dr. Mwinyi ambaye ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amesema uteuzi wake ni uthibitisho wa mafanikio ya utekelezaji wa ahadi za CCM. Akiwa ameambatana na mkewe Mama Mariam Mwinyi, Mheshimiwa Dr. Mwinyi alikishukuru Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zote kwa kuthamini kazi ya utekelezaji wa ilani iliyofanywa na serikali pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ameteuliwa kupeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimepata faraja kubwa kwa wenzangu viongozi wa CCM, lakini wananchi kwa ujumla, kwa kutambua kazi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi tuliyoifanya mimi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Maana unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini CCM wameamua kufanya uteuzi huu wa wagombea wao mapema kiasi hichi? Ni kwa sababu ya ilani tulivyoitekeleza. Tumeonyesha pale documentary, viongozi wote waliokuweko pale wakakiri kwamba kazi kubwa, kazi nzuri imefanyika. Kwa nini tusiamue kabisa kuwapa viongozi hawa wawili waende wakamalize kazi kwa kipindi kijacho cha miaka 5? Kwa hivyo kwetu sisi ni faraja kubwa kwa kutambua kazi iliyofanyika, na ahadi yangu kwenu ndugu zangu ni kwamba imani huzaa imani na hisani hulipwa kwa hisani. Imani yenu juu yetu, hisani yenu juu yetu, mimi kwangu nasema yajayo ni neema zaidi.
Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amemwagiza mkandarasi anayejenga uwanja wa ndege Kigoma kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha ujenzi wa kiwanja hicho unakamilika kwa wakati.
Profesa Mbarawa ametoa maelezo hayo baada ya kutembelea na kukagua ujenzi wa kiwanja hicho kinachojengwa na kampuni ya China Railway Construction Engineering Group kutoka China, na kueleza kuwa ujenzi na upanuzi wa uwanja wa ndege Kigoma unaenda sambamba na upanuzi wa viwanja vingine vya ndege vya Shinyanga, Tabora na Sumbawanga.
Kwa upande wa kazi zinazofanyika hapa, kama alivyosema consultant na mhandisi kwamba eneo hili au mradi huu una component tatu. Component ya kwanza ni kujenga apron, maegesho ya ndege. Na sasa hivi maegesho yaliyopo hayatoshi na yameshakuwa muda mrefu. Tunajenga maegesho ya ndege makubwa ambayo yatakuwa na uwezo wa kuweka ndege kubwa nne za Boeing 737 na nyingine ndogo ndogo. Kwa ufupi, itakuwa na uwezo wa kuhifadhi au wa kuweka ndege 12 kwa wakati mmoja. La kwanza. La pili linalofanyika hapa, ukiangalia kajengo chetu kile cha abiria ni kadogo sana. Sasa tunajenga jengo kubwa hili ambalo litakuwa na ghorofa moja kwa ajili ya abiria, ambalo litakapomalizika hilo litakuwa na uwezo kwa mwaka wa kuweza kuaccommodate abiria 139,000. Ni jengo la kisasa kama tulivyoona na linaendelea vizuri.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kigoma Daktari Rashid Chuachua aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Kigoma ameishukuru serikali kwa ujenzi wa kiwanja hicho cha Kigoma kwani kitafungua fursa za kiuchumi katika mkoa huo, huku meneja mradi kutoka wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Kigoma Mhandisi Donatus Binemungu akieleza kuwa ujenzi huo unaendelea vizuri na mkandarasi anakamilisha kazi kwa wakati.
Kwanza kukupongeza wewe kwa kazi unayofanya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye kusimamia wizara yako ya uchukuzi, lakini tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na kumshukuru. Ameangalia sana Kigoma na anaendelea kuiangalia Kigoma. Kama ambavyo mnaona uwanja mkubwa kabisa wa kisasa huu unajengwa. Haya ni mapinduzi makubwa sana katika sekta ya uchukuzi.
Hauwezi kuendelea angalau uanike tena siku 4. Sasa unakuta baada ya siku 4 inaanza tena. Kwa sasa mkandarasi tuko hapa, hili ni eneo la maegesho ambayo yanapanuliwa na mengine ni yale pale yatakarabatiwa, na baada ya ujenzi huu yale majengo yote yataondolewa. Kwa hiyo shughuli zote zitahamia huku. Tulikopita ni jengo hili la abiria ambalo mpaka sasa amejenga first floor angalau nusu ya jengo. Jengo letu ni refu, ni kama mita 100 kwa 80, karibia kiwanja kizima cha mpira.
Esther Mtebe, Channel 10.
Baraza Kuu la Uongozi la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema limethibitisha pendekezo la mwenyekiti mpya wa chama hicho Tundu Lissu kuhusu Bwana John Mnyika kuendelea na wadhifa wa katibu mkuu wa chama hicho. Baraza Kuu la Uongozi wa chama hicho limekutana katika kikao kilichofanyika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa uchaguzi ambao Bwana Lissu alimshinda aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Bwana Freeman Mbowe. Aidha, mwenyekiti huyo alipendekeza katibu wa Chadema kanda ya Kaskazini Amani Golangwa kuwa naibu katibu mkuu bara, akichukua nafasi ya Benson Kigaila katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, wakati Lissu akiwa mgombea urais, Golangwa alikuwa kampeni meneja wake. Wengine waliopendekezwa ni pamoja na Rose Mayemba na mbunge wa zamani wa Arusha mjini Godbless Lema kuwa wajumbe wa kamati kuu. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imewataka wananchi kufanya uhakiki wa mara kwa mara katika usajili wa laini zao za simu ili kukomesha utapeli kwa njia ya mitandao unaochangiwa na baadhi ya mawakala kwa kukosa uaminifu wakati wanaposajili laini hizo.
Mkurugenzi wa masuala ya kisekta katika mamlaka hiyo Mwesigwa Felician ametoa angalizo hilo baada ya waandishi wa habari jijini Mwanza kuibua hoja ya nini kifanyike kukomesha uhalifu wa mitandao katika mjadala kuhusu hali ya mwenendo wa mawasiliano.
Sio idadi ya kesi, ni attempts.
Hoja hii inaibuka baada ya kudaiwa kuwa wapo baadhi ya mawakala wanaotumia namba za NIDA za watu kusajili namba za simu kwa wateja tofauti, kitendo kinachosababisha kuendelea kuwepo utapeli mitandaoni unaofanywa na watu wanaojihusisha na uhalifu huo.
Ni nini ambacho kinapelekea mikoa hii ya Rukwa, Mbeya na Morogoro kuonekana kuwa na kiwango kikubwa cha dalili za ulaghai kuliko hii mikoa ambayo tunasema ni mikoa mikubwa? Unaweza kuangalia mkoa kama Mwanza, let's say Arusha na hiyo Dar es Salaam au kwa ujumla wake majiji yale.
Mmesema yanapungua, lakini mbona hatuoni labda kama TCRA labda mmeita presi au mmeita yenyewe mkutano wenyewe kwa wenyewe, mkiona tukiona wale watu ambao wanafanya matukio ya ulaghai wanachukuliwa hatua, kwa sababu kila siku hizi message zinakuja.
Kutokana na hoja hizo, mkurugenzi wa masuala ya kisekta TCRA nchini Mwesigwa Felician amesema jitihada zinafanyika kutatua kadhia hiyo.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuiondoa kwenye mtandao, na tulienda zaidi tukaanza mpaka kitambulisho kilichoisajili na ile NIDA yake vyote vinakuwa not possible ku access mtandao.
Meneja wa mamlaka ya mawasiliano TCRA kanda ya Ziwa, Mhandisi Imelda Salum amewaomba waandishi wa habari kuendelea kuipa ushirikiano mamlaka hiyo ili kuimarisha zaidi huduma zake na kutatua changamoto zinazoikabili jamii katika sekta ya mawasiliano.
Tunatamani pia tupate waandishi wengi wenye uelewa na ueledi wa kuandika ama kutoa taarifa zinazohusu sekta yetu ya mawasiliano. Dunia tulionayo inatawaliwa na teknolojia.
Mamlaka ya mawasiliano TCRA inatoa elimu ya mara kwa mara kwa waandishi wa habari na watangazaji kuhusu hali ya mwenendo wa mawasiliano ili kuwawezesha kutoa taarifa zenye utafiti wa kina zitakazoisaidia mamlaka hiyo kuyafikia maeneo yanayohitaji maboresho.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Serikali imesema itaendelea kuboresha huduma za maabara katika hospitali zote nchini na vituo vya utafiti kwa kuzingatia matakwa ya ulinzi na usalama wa kibiolojia na kuhakikisha usalama wa watendakazi pamoja na mazingira yote kwa ujumla na kudhibiti magonjwa ya mlipuko kwa binadamu na wanyama.
Hayo yameelezwa jijini Arusha na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Umi Hamisi Nderiananga wakati wa ufunguzi wa mkutano wa masuala ya usalama dhidi ya vimelea na ulinzi wa viumbe hai uliokutanisha wanasayansi kutoka nchi zaidi ya 55 wa mataifa mbalimbali.
Chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumejenga maabara ya kisasa iko Dar es Salaam, lakini maabara hiyo ndio kituo cha umahiri, yani Center for Excellence kwa nchi zote za ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini vile vile tumewekeza sana hospitali zetu kubwa za kibingwa kama Kibong'oto, tumeweka maabara nzuri ambayo inapima vizuri, lakini na taasisi nyingine nyingine. Tuishi salama, pakiwa pana magonjwa wao ndio watafanya utafiti, watakuja na gunduzi, watatusaidia. Lakini kwenye upande wa vimelea duniani, dunia sasa ipo kwenye kuangalia vimelea vya maabara visitoke nje vikalete athari kwa binadamu.
Kwa upande wake, Daktari Zakaria Makondo, mtafiti wa wanyama na rais wa chama cha wataalamu wa ulinzi wa usalama na vimelea nchini, ameeleza umuhimu wa mkutano huo utakaojikita katika ulinzi na usalama wa vimelea katika eneo jipya lililolenga kuwalinda watumishi wanaofanya kazi katika afya za wanyama, maabara na viwanda.
Tunataka kujifunza sana namna au jinsi ya kuweza kulinda dunia nzima kutokana na athari za vimelea ama ile ni mbovu ambayo umesikia wakisema bioterrorism. Ndio mambo mengi ambayo tunajifunza sana kuweza kuzuia na kuweza kuendeleza katika maisha ya mbeleni.
Saidi Makala, Channel 10.
Serikali imeanza kutekeleza mkakati wa kukuza sekta ya ufugaji kwa njia ya vizimba kupitia Ziwa Tanganyika ili kuongeza tija katika sekta ya uvuvi kwa kuwashirikisha wananchi wengi zaidi, hali itakayosaidia kukuza uchumi wao na taifa. Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na mkurugenzi wa idara ya ukuzaji wa viumbe maji Dr. Nazaeli Madala katika warsha iliyokutanisha wadau wa sekta ya ukuzaji viumbe maji kwa njia ya vizimba.
Ufugaji samaki kwa vizimba ni moja ya mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba hata pale ziwa linapopumzishwa, zoezi ambalo tulilifanya mwaka jana na likawa na manufaa makubwa sana ya kuongeza upatikanaji wa samaki, kwa katika kipindi hicho basi wananchi waendelee kufanya shughuli za ufugaji samaki kwa vizimba. Kwa hiyo waendelee kujipatia kipato na kuzalisha samaki kwa njia nyingine ya mbadala wakati ziwa likiwa linapumzika. Kwa hiyo ni moja ya mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba upumzishaji wa ziwa hauwi na athari za kijamii wala kiuchumi kwa wananchi ambao wanazunguka ziwa Tanganyika.
Kwa hiyo tunachohitaji ni nguvu zaidi, kwa sababu tunaamini kuchelewa, unaweza kuchelewa lakini ukawawahi hata wale ambao wametangulia, na fursa ya Lake Tanganyika za Tanganyika ni kubwa sana. Kwa hiyo tunao hapa wanaanza kutupatia uzoefu wao, wao wameona changamoto ni nini, kuna opportunity gani, na labda kuna kitu gani ambacho tukikiboresha tunaweza kuwezesha hiyo. Na kama mnavyokumbuka, lengo la taifa letu tuhakikishe samaki wanazalishwa kwa wingi.
Za ujenzi wa shule mpya ya msingi Mwitiri iliyopo halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma kwa gharama ya shilingi milioni 561 kupitia mradi wa BOOST, na hivyo kuondoa changamoto ya wanafunzi kuacha shule kutokana na kutembea umbali wa kilomita 12 kufuata shule katika kijiji cha Asante Nyerere. Kauli hiyo imetolewa na wananchi wa kijiji hicho wakishukuru serikali kwa ujenzi huo ambao umepunguza msongamano katika shule mama iliyokuwa na wanafunzi zaidi ya 2000, lakini pia kuchochea ongezeko la uandikishaji wa wanafunzi wapya.
Hapa tuko katika shule ya msingi Mwitiri ambayo imepokea wanafunzi kutoka shule ya msingi Asante Nyerere ambayo ilikuwa na wanafunzi wengi sana, ambapo wazazi wanaeleza kuwa kujengwa kwa shule hii kumepunguza changamoto kubwa ya wanafunzi kutembea umbali mrefu.
Watoto walitembea umbali wa kilomita nyingi kuanzia kilomita 12, 9, 8 hadi 5 kwa kwenda shule ambayo ilikuwa ni shule ya msingi mama. Wengi wao ilipelekea Kuacha shule.
Watoto walikuwa hawaelewi vizuri, maana kwanza walikuwa na msongamano wa darasa mengi, watoto wengi. Kwa hiyo walimu walikuwa wanafanya kazi kubwa sana kufundisha watoto mpaka waelewe, walikuwa wanafanya kazi kubwa sana. Lakini kwa sasa tunamshukuru sana Mama Samia kwa mambo aliyoyafanya haya ya kutupatia shule karibu.
Walimu pia wanaeleza kwamba kujengwa kwa shule hii kumeinua kiwango cha elimu kwa wanafunzi, lakini pia kuboresha mazingira ya usomaji na ufundishaji.
Shule hii imegawanywa kutoka shule mama ya Asante Nyerere ambayo ilikuwa na imezidiwa na wingi wa wanafunzi zaidi ya 2500. Kitu ambacho mradi huu kuletwa kwetu ilisaidia kupunguza idadi kubwa ya wanafunzi waliokuwa Asante Nyerere shule mama. Kwa hiyo kuletwa kwa shule hii karibu na maeneo yanapoishi wananchi imewasaidia wanafunzi hawa kuandikishwa kwa wingi. Kwa kweli mwitikio ni mzuri. Kwa mfano kwa mwaka jana ambapo shule ilianza mwezi wa kwanza 2024 tuliandikisha jumla ya wanafunzi 363 kwa darasa moja la kwanza, kitu ambacho hakikuwahi kutokea hata kwenye shule mama.
Namshukuru Mama Samia ameupiga mwingi kutuletea hii shule na imefanyika kuwa ni baraka kwa wakazi wa Asante Nyerere, na pia natoa rai kwa wazazi wote ambao bado wanawatumikisha watoto nyumbani, hawaji shule, wanaishia kuchunga huko na kulima, hasa kipindi hiki cha kilimo, kuwa hao tutadili nao kutokana na taratibu za halmashauri yetu na wilaya na nchi kwa ujumla.
Changamoto kubwa ni nyumba za walimu pamoja na miundombinu ya barabara.
Pia mabarabara hatuna. Barabara la kuja hapa nani shule ya Mwitiri tunahangaika sana.
Walimu wetu wanakaa mbali na eneo la shule, hivyo tungeomba shule hii tuwe na nyumba za walimu vile vile.
Kutoka katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, Majabu Hoza, Channel 10.
Wazazi wapatao 700 katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani wamefikiwa na elimu ya stadi za maisha kupitia mradi wa majaribio unaotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali la OCODE kwa kushirikiana na wadau wa elimu wakiwemo kamati za umoja wa walimu na wazazi UWAWA.
Akizungumza wakati wa kikao cha tathmini ya mradi huo, afisa miradi wa Okode Tunu Sanga anasema mafanikio hayo yanatokana na ushirikiano kati ya Okode na vinara wa stadi za maisha kutoka makundi mbalimbali ndani ya jamii ambao wamepatiwa mafunzo hayo na kuamua kujitolea kutoa elimu hiyo ya stadi za maisha.
Mradi huu ulilenga kuweza kuwafikia wazazi 300, lakini tunaona mafanikio makubwa kupitia programu hii ya stadi za maisha. Tumeweza kufikia wazazi jumla 700 kwa upande wa Bagamoyo. Kwa hivyo tumevuka kiwango cha matarajio. Kwa hivyo ni mradi ambao umefanikiwa na tunatarajia kwamba sasa baada ya ngwe hii, haya maoni ambayo tumeyapata kutoka kwa wanufaika yatatusaidia pia kuboresha huko mbeleni.
Mradi huo ni matokeo ya utafiti uliofanywa na washirika wa reli kuhusu stadi za maisha mwaka 2024, ambapo ulibaini kundi kubwa la vijana hawana stadi za maisha. Ndipo shirika la Okode likaja na mradi wa majaribio wa stadi za maisha kwa wadau mbalimbali wilayani Bagamoyo.
Tulikuwa tunafundisha masomo ni kawaida tu kwamba ni stadi za kazi, watu ndio walikuwa wanaijua sana kwamba akifinyanga akipata 200 hiyo ndio ilikuwa inafanya nini, inamsaidia. Lakini kumbe inahitajika tupate stadi za maisha, ujitambue, ujielewe na ufahamu nini unachokifanya.
Asilimia kubwa wakati tunawafesi wazazi, wengine walikuwa wanaelewa kwamba maisha ni nini, lakini namna ya kuichambua stadi ya maisha ndio ilikuwa shida. Lakini kuna wengine walikuwa hawaelewi kabisa. Kitu ikiwa ni mchakato, kuna asilimia kubwa watoto wakaadapti mtazamo chanya kwenye kipengele cha mawasiliano.
Margaret Malisa, Channel 10.
Daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, Stefano Mkakilwa, amesema mahusiano na matumizi ya vilevi kupita kiasi yameongeza idadi ya wagonjwa wa akili katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ukilinganisha na miaka 5 iliyopita.
Takwimu hizi zinatokana na vyanzo vikuu viwili ambavyo ni mahusiano na matumizi ya vilevi kupita kiasi kwa mgonjwa. Wodi namba 4 katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya ndipo hulazwa wagonjwa hawa, huku idadi kubwa ikitajwa kuwa ni vijana na baadhi ya watu wazima wa kiume.
Kuna ongezeko la 40% ya watu kuwa na magonjwa ya akili ukilinganisha 2018 Na mwaka 2023, yani kwa hapa katikati kumekuwa kuna ongezeko la wagonjwa idadi hiyo ya asilimia 40 kwa wagonjwa wa wodini na asilimia 35 kwa wagonjwa wale wanaokuja tu kliniki. Lakini ukija kuangalia kitakwimu, wagonjwa hao wanatoka sehemu mbalimbali ndani ya hii Mbeya na ndani ya hizi nyanda za juu kusini. Na ukija kwenye wapi wanalazwa sana kati ya wa kike au wa kiume, ukitaka kuangalia kwenye kitakwimu wote wanaathirika sawa, lakini wa kiume imeonekana kwamba ndo wapo sana. Hata ukitaka kuangalia kwa wodini utakuta hata wodini wagonjwa wa kiume ni wengi ukilinganisha na wagonjwa wa kike.
Cha kwanza ni mahusiano. Mahusiano yanaweza kampelekea mtu mmoja au mtu mwingine katika wale watu wawili, mmoja akaathirika na akashindwa kuhimili ule mshindo wa kuachwa au kuachika. Cha pili tunasema ni vilevi. Vilevi huwa vinapelekea watu kuingia kwenye changamoto ya afya ya akili pale ambapo unakuta amepatwa na changamoto kubwa, ambapo hiyo changamoto anaona anashindwa kuhimili, kwa hiyo anaona akivuta bangi basi zile changamoto zinaisha, akinywa pombe anaona anaweza kalala usingizi.
Hata hivyo, magonjwa haya ya afya ya akili yanatibika kama ilivyo kwa magonjwa mengine, ambapo mgonjwa hupata matibabu kwa njia ya kukutanishwa na msaikolojia.
Na tuwaone wagonjwa wa akili kama binadamu wengine na waendelee na shughuli zao kama kawaida. Tunapata kesi watu ni wafanyakazi, waume zao baada ya kupata ugonjwa wa akili unakuta wananyang'anywa ATM card, watu wanauza mali za urithi wao, mgao hawapati.
Kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Siku moja baada ya kutangazwa kwa ratiba ya TFF kuanza kwa raundi ya pili ya msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, timu ya Tabora United imeanza kwa kasi kubwa maandalizi ya mchezo dhidi ya Simba Sports Club ambao unatarajiwa kupigwa Februari 2 mwaka huu katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora.
Mazoezi makali yanafanyika katika uwanja wa Tabora Boys, uwanja ambao Tabora United imekuwa ikiutumia kujifua. Mbali na nyota wake mahiri wa kikosi hicho katika mazoezi hayo ya kasi, wameshuhudiwa pia nyota wapya 6 waliosajiliwa dirisha dogo na magolikipa wawili ambao wamekuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho cha Nyuki wa Tabora. Anicet Kiazayidi ni kocha mkuu wa Tabora United, anasema maandalizi yanaendelea vizuri, huku kocha wa viungo yeye anadai muda huu ni kuimarisha misuli ya wachezaji wa zamani na hao wapya ili kupata muunganiko utakaoleta tija.
Mais on prépare la deuxième phase de la compétition qui s'annonce très dure pour nous et pour toutes les autres équipes. Et certes, parmi les matchs qu'on va jouer à la deuxième phase, notre premier match, on va jouer Simba. C'est un match très important pour Swahili na neema wa Mungu tafika mbali sana.
It's going to be hard even for other teams that are going for that league. So we're preparing our team for the second leg. And we know that it's not going to be hard. So we know Simba, it's a big team. In Africa, they are leading on the group, and in the league, they are number one. So congratulations to them.
Nao baadhi ya wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo wameahidi kufanya mambo makubwa ndani ya kikosi cha Nyuki wa Tabora, huku wakiomba mashabiki kwa sapoti kwa hali na mali.
Ni kwamba mashabiki wategemea ushindi kama kwenye mechi zilizopita. Simba ni timu kama timu nyingine, lakini ni timu kubwa, tunaheshimu kama ni timu kubwa, lakini kwa maandalizi tuliyopata na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja tuliokuwa nao, naona mechi itakuwa nzuri.
Ni timu ambayo ipo nafasi nzuri, japo sio malengo ya timu hayajatimia. Malengo ya timu ni timu isogee juu zaidi, nafasi 4 za juu au nafasi 3 ndo malengo ya timu.
Kutoka Tabora ni mwanamichezo wako Pendo Salu, Channel 10.
Na mtazamaji, mimi ni Emmanuel Mwakapotela na hii ni Asubuhi Njema, endelea kuwa nasi.